Binti usilie. Sawa, sisi tutakusaidia kwa hali yoyote ile, usilie sawa, umesikia? Usilie. Unaishi wapi? Unaitwa nani? Eh? Sasa tulia, usilie sasa. Unaishi wapi?
Kwani shemeji vipi? Mbona hali hivi ghafla ghafla? Yamekutia nini?
Shemeji yangu acha tu. Kwa sababu wakati mwingine mpaka naona kama ni majaribu tu Mungu ananipatia. Kwa sababu nilikuwa nipo na dada yako tumekaa tunazungumza. Yaani ghafla tu akaja yule mtoto wa nyumba nani yule mtoto, nyumba ya jirani hapo, mtoto yule mdogo mdogo yule rafiki yake na mwanangu. Yupo nani, sijui anaitwa nani yule mtoto, unamfahamu. Lakini taarifa alizoniletea.
Sema mama umependeza mpaka naona wewe.
Kweli?
Kweli?
Kupendeza gani hapa sasa?
Kama nimekuona leo.
Wewe tena. Afu una kawivu wivu wewe.
Sina wewe.
Ila
Sema nataka tutafute mtoto wapi?
Mwingine. Tena. Nishajua ulichokimisi. Oh, misi ile mama akija tunaomba chumvi. Sawa, sema moment ambazo huwa nazimisi sana kwako.
Ile chips.
Afu waga kuna matukio waga mimi napenda lakini sasa sipendi sana ile unaniamsha saa 8 kaniletee ndimu. Kwa mama Fatuma. Nakuletea ndimu ananiambia ina harufu ina shombo.
Sio kweli.
Kwa nini? Wewe nini tena? Nini? Kafanyaje? Kafanyaje wewe? Kafanyaje? Wewe mwaja kafanyaje? Hebu njoo. Kaa hapa, kaa. Kafanyaje?
Mwaija kafanya nini?
Nilikuwa napenda. Nilimwona Mwaija amekamatwa na majambazi.
Majambazi? Wewe mwana alikoelekea?
Mwaija wangu.
Walikokwenda umepaona?
Jamani Mwaija.
Eh? Umeona alikoelekea? Eh? Mke wangu. Mke wangu. Ah! Jamani majirani! Ah! Shemeji zimenishtusha sana. Yaani nimevurugwa na sijui, yani sijui hata nifanyeje shemeji. Shida nini mwanangu? Kaka, imetokea nini?
Sikiliza bro, nikwambie kitu. Sisi tumefanya kama ubinadamu tu. Tumemkuta huyu mwaneno anatambaa chini, anatambaa, anaomba msaada. Sisi tumeamua tumsaidie tu kama ubinadamu, tumemsaidia. Alafu usitoshe ametokwa damu nyingi sana hadi inabidi apelekwe hospitali bro. Mtamkosa, utakosa mwana na
Nini kimekupata mwanangu?
Dada, haina haja ya kulia. Huyo ndio tumpeleke hospitali. Amepoteza damu nyingi sana mwana.
Kwani ndugu yangu imekuwaje mpaka mwanangu amekuwa hivi?
Mwaija nini?
Sisi bora tulikuwa kwenye piga zetu mimi na bwana hata hospitali zetu.
Imebidi kwenye njia kichakani, kutoka kichakani hadi barabarani. Kwa tukaona kama binadamu zetu inabidi tumsaidie, tumlete nyumbani hapa.
Lakini wakati umemkuta alikuwa ni kwenye mazingira gani?
Kwenye mazingira hatarishi sana, kwa sababu kuta kwenye kichaka, anatoka kichakani arudi barabarani. Binadamu tukaona si sawa.
Wakati huo unamuona akiwa kichakani, hakuna mtu yoyote ambaye ulimuona pembeni?
Kwa muda ule, kwa muda mfupi, lakini baada ya kumhoji amesema kwamba
Umemfanya nini mtoto wangu? Umemfanya nini mtoto wangu?
Hatujamfanya chochote. Naomba utuamini na ndugu yangu pale, hatujamfanya chochote. Sisi tumemsaidia tu kama ubinadamu tu dada yangu. Hatujamfanya chochote, niamini dada.
Sasa kaka, tunafanyaje? Tunaomba msaada wenu. Tunaomba msaada hapa.
Imekuwaje mwanangu jamani?
Huduma ya kwanza kaka. Sasa lakini tunafanyaje na mtoto kashata nani hapa?
Tumsaidie kutoka porini kumleta hapa msaada wetu tunaofanya ndio huo.
Sawa, sasa inakuwaje? Mke wangu subiri anapata huduma. Tunaomba mtusaidie.
Sikiliza bro, wewe ndo mtoto.
Tupate walau tu hata mtufikishie kwenye kituo cha afya. Tunaomba.
Sawa sawa. Wewe ndo mtoto wa kiume, inabidi umpeleke hospitali bro. Sisi kuna sehemu tunawahi sisi tuondoke.
Lakini sasa usafiri tayari tushaupata hapa.
Sisi kuna sehemu tunawahi, wewe mpeleke hospitali.
Jamani. Mwanangu, mwanangu.
Nisamehe kwa hilo bwana. Nisamehe kwa hilo. Sasa sasa tuende.
Nini kimetokea mwanangu? Aisee, basi tunaomba, tunashukuru sana.
Hamna taabu, hamna taabu.
Tunashukuru sana.
Maisha mwanangu, nini kimekukuta?
Kwani mwanangu kimetokea nini? Tunaomba utuambie mama, tunaomba utuambie. Kimetokea nini mwanangu? Nini kimetokea? Nini kimetokea? Mwanangu. Mwaija. Nini kimetokea? Naomba uniambie mama. Niambie. Nini kimetokea?
Nilikuta wakaka wawili, mmoja kasokota virasta. Mwaija! Mwaija! Mwaija!
Hicho kilio chako ni furaha kwangu. Na sasa unakumbuka baba yako alisababisha maafa makubwa. Alimbaka dada yangu na kusababisha kutoka damu nyingi sana. Mwisho wa siku dada yangu alipoteza maisha kwa sababu yake. Hichi ni kisasi kwangu kwake.
Binti usilie. Sawa, sisi tutakusaidia kwa hali yoyote ile, usilie sawa, umesikia? Usilie. Unaishi wapi? Unaitwa nani? Eh?
Mama.
Sasa tulia, usilie sasa. Wapi? Huku. Unaishi wapi?
Mama. Ulivyonifanyia hivi.